Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ni Margaret Chao kwa zaidi ya yote nimeokoka na mpenda Yesu, na nataka tu tuingie kwa neno na siku ya leo tuombe. Mungu wetu Baba wa mbinguni, nakushukuru na kuhimidi jina lako, manake Bwana wewe ni Mungu uliye na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Sasa na dakia Bwana, najua kwamba Bwana unao mpango mzuri na ndio sababu unaleta neno lako wakati huu. Wacha Mungu wangu kanene nami, nikapate kunena na watu wako. Nifundishe nikapate fundisha watu wako. Inua moyo wangu ili Bwana nikapate kuinua roho za watu wako. Na hata Bwana nitakapomaliza, wacha kila mmoja akapate kutendewa jambo jipya tukapate kutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tena kuamini. Amen. Basi neno letu la leo linatoka kutoka kwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango ni wa 6 fungu la 16 hadi la 19. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 fungu la 16 hadi la 19 inasema hivi: msimjaribu Bwana Mungu wenu kama mlivyomjaribu huko Masa. Zishikeni kwa bidii sheria za Bwana Mungu wenu na mashuhudizo yake na amri zake alizokuagizia. Nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana, ili mpate kufanikiwa, nawe upate kuingia na kuimiliki nchi nzuri Bwana aliyowapia baba zako, ya kuwa atawasukumia nje adui zako wote mbele yako, kama alivyosema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kipindi hiki nataka tuzungumze juu ya kuzishika amri za Mungu. Wakati huu Musa alikuwa tayari amepewa amri kuu za Mungu, na Mungu ndiye alikuwa amezungumza na Musa. Akamwambia, ambia watu wana wangu wana wa Israeli wasipate kunijaribu kama vile baba zao walivyonijaribu wakiwa pale Masa. Na tukiangalia nyuma, ni kweli wana wa Israeli walijaribu sana Mungu. Hata wakati mwingine Musa ameenda huko juu kuleta hizi Ten Commandments, akishuka amekuta watu wametengeneza Mungu wao wanamtumikia. Kwa hivyo wao walikuwa ni kama walikuwa wanafanya trial and error, kweli zitatendeka ama zitatendeka. Na wakati huu Mungu anamwonya, anamwambia Musa aje awaonye wana wa Israeli wasijaribu kumjaribu Mungu. Kwa hivyo wanaambiwa msijaribu kumjaribu Mungu wenu, fanyeni yaliyo sawa. Kumbe Mungu anatuona, anatuangalia, anaona wakati mwingine tunamjaribu, anaona vile tunaenenda katika njia zetu. Yeye anasema tusiseme uongo, tusiibe, tusiue, lakini sisi tunafanya mambo yetu, tuko na machukizo mbele ya Mungu kila wakati. Yaani tunafanya kama ambaye bado hatujaingia kuzishika amri. Na wakati mwingi tunafundisha, hata wengine tumefundishwa tukiwa watoto wadogo, tuko nazo, tunazimeditate tukiwa watu wazima, ziko zimeandikwa katika akili zetu. Lakini tunafikia kipindi tunaenda tunaziacha. Na tulipoziacha, je, ni shida gani itatokea? Maanake hapa hawa watu walipewa ahadi ya kwamba watakaposhika amri za Mungu na kutenda yaliyo mema, basi kulikuwa na faida. Waliambiwa kwamba ya kwanza watafanikiwa katika njia zao. Bwana Yesu asifiwe. Watafanikiwa katika njia zao, watafanikiwa katika nyumba zao, watafanikiwa. Na ndio sababu Mungu anahimiza kwamba hizi amri wapate kuziandika hata katika miimo ya nyumba zao. Wanaambiwa kwamba waziweke katika mioyo yao, zisitoke katika vinywa vyao, hizi amri zikapate kusimama, zikapate kukaa kila wakati, wafundishe hata na watoto wao na wajukuu na vitukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kabisa atakapozishika basi maisha yao yatakuwa vizuri, na ndio sababu anaambiwa kwamba waendelee kutenda mema, waendelee kuangalia yaliyo mema ili wapate kufanikiwa. Watakapofanikiwa zaidi ya yote watapata kuingia katika nchi ya ahadi. Nchi ya ahadi. Sasa hii tunapigania nchi ya ahadi, tukapate kuona ufalme wa mbinguni. Je, tutauona ufalme wa mbinguni wakati tumezikiuka sheria za Mungu? Je, mimi ni kweli nitauona ufalme wa mbinguni kama nitakiuka sheria za Mungu? Nitaenda mbali na maneno ya Mungu? Nitaenda mbali na vile Bwana anataka? Eh? Bwana anataka tukapate kutii na kusikia amri zake, tukapate kuzifata ili kwamba tukapate kupokea baraka. Hatuwezi kupokea baraka za Mungu kama tunaenenda kulingana na vile sisi tunavyojipenda sisi wenyewe. Eh? Na ndio sababu tunahimizwa kila wakati tupate kufata Bwana ama tupate kufanya matendo yetu yapate, tupate kufanya kwa bidii. Bidii. Lakini wakati mwingi tumekosa bidii, tumekosa kutenda mema, tumekosa kufanya yale Mungu anataka, tukaenda katika njia zetu.
Kwa hivyo wakati mwingi ndio tunaona kwamba hata kama ni kuomba, tunaomba maombi yetu hayafiki. Tunaomba, tunasali, tunanyenyekea, tunamlilia Bwana, lakini machozi yetu hayamfikii Bwana kwa sababu tumenenda katika njia zetu. Lakini Bwana anasema kwamba tukapate kumtafuta kwa bidii. Yeye ni Mungu aliye na wivu, wivu mkuu juu ya maisha yako na yangu, na ndio sababu hawezi kusikia wakati unaenenda kulingana na maisha yako wewe vile unavyotaka. Kwa hivyo tumgeukie Bwana, tukapate kunyenyekea, tukapate kutubu, ili Mungu wetu akapate kutusikia maombi yetu, na ili hata adui asipate kutufikia. Biblia imesema kwamba naye adui hatatufikia wakati tumeendelea kuzishika amri za Mungu, ndio adui hataweza kutufikia. Lakini wakati mwingi tunaona adui anafaulu katika maisha yetu, tunaona kwamba majaribu yanafaulu katika maisha yetu. Wakati mwingi tunaona kwamba mambo mengi mabaya mabaya yanatendeka, lakini kumbe ni kwa sababu hatujawahi kuzitii sheria za Mungu, tumeenda katika njia zetu. Kwa hivyo jambo lililoko ni kumrudia Bwana na kutubu na kutii na kunyenyekea ili tukapate kupokea baraka za Mungu. Tuombe. Mungu wa huruma, Baba, tunakuinua, tunakutukuza, maanake Bwana unao mpango mzuri juu ya maisha yetu, na ndio sababu unaleta neno hili ukisema ya kwamba tukaendelee kulitii na kuendelea kufuata sheria zako. Utusaidie Bwana. Hakika wengi tunashindwa, tunaenenda hata tunafika mahali tunakiuka sheria zako. Bwana utusaidie, saidia yule mama, saidia yule baba, saidia vijana wetu, saidia hata na watoto wetu wanapokuwa Bwana, hasa wakifundishwa hata mafundisho hayo. Mungu wangu Baba wa mbinguni, yakapate kuandikwa katika mioyo yao, yakapate kuandikwa katika maisha yao, yasipunguke wala yasitoke Baba wa mbinguni kinywani mwao. Mungu wangu, yakapandwe katika nia zao na mawazo yao kila wakati, wakapate kuzimeditate amri kumi za Mungu kila wakati, ili Bwana zikapate kupandwa katika mioyo yao. Asante Mungu wetu, manake hutatuacha. Tusaidie Baba, hatuwezi bila wewe Mungu wangu. Wakati huu Bwana wa Kwaresma, Jehova Baba, ukatusaidie ili Bwana tukapate kutubu na kunyenyekea, ili Mungu wa huruma ukapate kusikia kilio na maombi yetu, nasi Bwana tutakutukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini, amen. Asante Bwana. Mungu awabariki sana.